SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Vya habari, baba yake Membe alitamani kazi ya uwindaji toka akiwa na miaka 5, na hii ilitokana na ukweli kuwa alimshuhudia simba akimkamata na kumrarua mama yake, na hivyo kujiapiza kuwa akiwa mkubwa atamiliki bunduki na kuwa mwindaji, jambo ambalo alilifanikisha. Mzee huyu baba yake Membe alifariki dunia mwaka 1987 kwa kuvuja damu nyingi kutokana na kuchelewa kupata msaada wa kitabibu kwa zaidi ya saa 10 baada ya kulipuliwa na bunduki akiwa katika harakati zake za uwindaji. Elimu. Membe alianza elimu ya msingi akiwa na miaka 9 katika shule ya msingi Rondo Chiponda 1962 hadi mwaka 1968. Akiwa na shauku ya kuhudumu kama mtumishi wa kanisa, yaani padri, alijiunga na masomo ya sekondari katika seminari ya Namupa 1969 hadi mwaka 1972. Baadaye kuendelea Itaga Seminari iliyopo Tabora kwa masomo ya kidato cha 5 na 6 mwaka 1973 na mwaka 1974. Mafunzo na kazi. Kati ya mwaka 1975 na mwaka 1976, Membe alijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kambi ya Oljoro Arusha. Hii ilikuwa ni kwa mujibu wa serikali, ambapo vijana wote waliohitimu kidato cha 6 walitakiwa kujiunga na mafunzo ya jeshi kwa muda wa mwaka mmoja. Na kutokana na uwepo wa azimio la Musoma lililotoka watu wote waliomaliza kidato cha 6 kufanya kazi miaka 2 kabla ya kujiunga na masomo ya chuo kikuu. Baada ya mafunzo ya JKT, Membe hakurudi tena kuendelea na masomo yake ya upadri, kazi aliyotarajia kuifanya. Badala yake aliajiriwa katika ofisi. Alipewa barua ya ajira ya uhadhiri pale UDSM katika ngazi ya uhadhiri msaidizi, tutorial assistant. Hata hivyo, hakuweza kujiunga na chuo hicho kwani mwajiri wake alimtaka kurudi kazini mara baada ya kumaliza masomo yake. Hivyo alirudi serikalini kuendelea na ajira yake katika ofisi ya Rais, ambapo taarifa zinaweka wazi kuwa kwa kuwa alikuwa na shauku ya kusoma, 1992 alitunukiwa digrii ya pili masters katika uchumi, mahusiano ya kimataifa na sheria za kimataifa kutoka chuo kikuu cha Johns Hopkins kilichopo Washington DC, Marekani, moja ya vyuo bora kabisa duniani. Familia. Mwaka 1986 Membe alifunga ndoa takatifu na Dorcas Richard Masanche katika parokia ya Mtakatifu Joseph, Dar es Salaam. Membe na mkewe walijaliwa kupata watoto watatu ambao ni Cecilia, Richard na Dennis. Siasa. Mwanadiplomasia huyu ametumikia nafasi mbalimbali ikiwemo kamanda wa vijana CCM wa mkoa wa Lindi, mjumbe wa kamati kuu na katibu wa sekretariat ya siasa na uhusiano wa kimataifa wa chama hicho. Mwaka 2000 aliingia bungeni baada ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mtama, na michango yake ilijikita sana katika mijadala inayohusu amani, ulinzi na usalama, lakini pia mambo yahusiayo utawala bora. Mwaka 2005 alichaguliwa tena kuwa mbunge wa jimbo hilo, na Januari 2006 Membe alianza kutumikia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN. Membe amehudumu katika nafasi hiyo kwa miaka 8 mfululizo Na hivyo kuwa Mtanzania wa pili kushika wadhifa huo muda mrefu, akitanguliwa na Rais Kikwete ambaye alidumu katika wizara hiyo kwa miaka 10 mfululizo. Mafanikio. Wadadisi wa mambo wanasema chini ya uongozi wa Membe katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, Tanzania iliendelea kuwa mtetezi na mshirika mkubwa wa ulinzi na usalama ndani ya ukanda wa Afrika na duniani. Aidha, Tanzania imeshiriki kuleta amani katika nchi za maziwa makuu, yaani DRC, Burundi na Malawi. Lakini pia Tanzania imeshiriki katika utatuzi wa migogoro ya kisiasa katika nchi za Komoro, Madagascar na Sudani ya Kusini. Pia Tanzania imekuwa mshiriki mzuri katika kuchangia vikosi vya kulinda amani katika mataifa ambayo yalipata machafuko kisiasa. Hata hivyo, toka 2006 Membe alifanikiwa kushika nyadhifa mbalimbali zikiwemo mwenyekiti baraza la mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Afrika, mkuu wa waangalizi wa uchunguzi mkuu Zimbabwe kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, na mwenyekiti baraza la mawaziri wa Jumuiya ya Madola Commonwealth. Katika kipindi cha Membe kama waziri ashughulikiaye mambo ya nje 94. Kadhalika balozi mpya za Brazil, Oman, Uturuki, Kuwait, Qatar, Umoja wa Falme za Kiarabu UAE na Namibia zilifunguliwa hapa nchini. Membe ataendelea kukumbukwa kwa mchango wake katika kurejesha hali ya amani na utulivu katika visiwa vya Komoro mwaka 2008, kwani alikuwa miongoni mwa Watanzania waliotunukiwa nishani ya operesheni Demokrasia Komoro na Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Kutoka na kurejea CCM, Membe alijiunga na ACT Wazalendo Julai 15, 2020, akisema katiba ya chama hicho na itikadi yake ya kutaka kuleta mabadiliko ndiyo vilivyomvutia. Aligombea urais wa Tanzania kupitia chama hicho na kuibuka na kura 81,129 sawa na asilimia 0.5 ya kura zote. Oktoba 5, 2022, mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, jasusi huyu alieleza kuunga mkono utendaji wa Rais Samia Suluhu Hassan, huku akichombeza kuwa yuko njiani kurejea nyumbani. Kifo chake. Kwa mujibu wa daktari wa binafsi kifo chake. Kwa mujibu wa daktari wake binafsi Profesa Harun Nyangote tu. Kifo chake. Kwa mujibu wa daktari wake binafsi Profesa Harun Nyagori, kifo cha mwanasiasa huyo kimesababishwa na ugonjwa wa maambukizi ya mfumo wa mapafu hewa ambao unasababisha mgando wa damu na kuzuia mapafu kupeleka hewa ya oksijeni. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Mtayarishaji wa makala hii ni mimi mtangazaji wako Dorcas Naftal. Endelea kutazama SAVP TV kwa taarifa zinazoendelea. Asante.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.